Yanga imepoteza mchezo dhidi ya Tabora United. Wewe unazungumzaje mchezo huo?
Tumepoteza tu, ndo hivyo yani, hivyo yani, hivyo yani. Hamna issue nyingine zaidi ya ambayo nilikuwa naongea hapa. Leo tumepoteza mchezo, nafikiri ndo football. Wanaoongoza ligi acha waongoze, na sisi tutarudi tutafanya vizuri. Leo tumezidiwa upande wa katikati nyuma wametuzidi na spidi na target ya magoli walikuwa nayo, kwa hiyo tumezidiwa.
Vipi Aziz Ki amekosa penalty ile inaashiria nini?
Hata Ronaldo penalti anakosa, Messi, hakuna mchezaji duniani akosi penalti.
Wengine wanasema ameshashuka kiwango, hili jambo linalizungumza vipi?
Hajashuka, ni anapitia wakati mgumu.
Vipi kuhusiana na mbio za ubingwa?
Ziko pale pale, sisi tuna pointi 24, anaongoza na 25.
Kuna haja ya kusajili wachezaji wengine dirisha dogo la usajili?
Kama amepata 24 hawezi kushindwa kutupa ubingwa.
Hawa mtaanza nao mpaka msimu ujao.
Ya, kwangu mimi. Lakini
Prince Mpumelelo Dube mlimsajili kwa nguvu sana, lakini performance yake uwanjani imeonekana sio njema sana. Hilo ni kwa nini?
leo ametoa assist ya bao, kwa hiyo naye amehusika kwenye mabao ya leo. Performance yake leo ilikuwa nzuri, japokuwa hakuwa na bahati. Ni bahati tu hakuwa nayo.
Wapinzani wenu wako juu pale kileleni, wanapigwa na baridi kwa alama moja. Hii inakushughulisha kiasi gani?
Sio mara ya kwanza wenyewe kwa Ubwela kuongoza ligi. Ubwela wameongoza ligi, ligi inavyoanza wameshuka mpaka nafasi ya 7, sio ya 6, ya 5. Sasa hivi kuongoza kwa pointi moja sio ajabu. Acha tu Ubwela aongoze ligi kwa sababu wanaongoza kwa muda na sisi tutafufuka tena. Tumezimia, hatujafa, lakini tutazinduka. Tukizinduka nadhani kila mtu anatujua kiwango chetu. Kwa hiyo aongoze kwa muda naye hapo alipo.
Neno la faraja kwa wanayanga.
Tusikate tamaa.
Goli. Dakika 90 zishaisha, zile 8 za nyongeza, tumepata goli. Mimi nikatoka.
Sasa ungebaki umalizie.
Sister, unaona huko nyumbani sitafikaje kwanza?
Hebu tuambie kitu gani leo kimewahukumu Young Africans?
Kiva tufungwe. Simuona backline zetu mbili zile, Jobu na Baka hawapo. Andambuli anaingia anachezaga, kapata majeraha. Tutafanya nini? Tushapotea tayari.
Maana
Hapo wale Tabora wana wachezaji wazoefu, sio wakashukia poa. Unajua wazoefu wenye uwezo mzuri. Wanataka nafasi umezipata, umetufunga. Basi.
waajiri wenu wa zamani akiwepo Yakuba na Makambo leo wanaonekana wapo imara sana, hii kwa kuwa wanawafahamu au namna gani vile?
Makambo. Hamna. Pale yani mimi nakwambiaje ngombe yuko Jobu na Baka. Wale mbona kwa mapema shaka. Kwanza wametolewa kwanza. Ama ulichofanya.
Hamna chofanya.
Mambo yani.
Makambo.
Mambo yani. Kana tayari shafungwa utafanyaje?
Tabora.
Tabora hapo kinachoniuma zaidi mimi. Tabora kunipia Jumatatu.
Kitambo sana.
Jumatatu.
Na haijawahi tokea.
Jumatatu mimi nimesahau nilifungwa nani?
Tabora anakuja kuku tena mechi mbili mfululizo katika uwanja wa Azam.
Anibia
Hii umepokea?
yani sio mchezo. Na uwanja huu sisi tuhame. Sasa ni tatizo la viongozi wetu nao wanabidi waangalie swala la uwanja. Uwanja wenyewe mimi sikukubali.
Haukubali? Si mlisema nyinyi uwanja huu lazima mshinde.
Tayari. Huo tayari uwanja huo. Shaba ila anachosema mpira kuna matokeo matatu. Sasa wachezaji wetu wamecheza sana, wamechoka. Kwa hiyo kidogo wapumzike. Dirisha dogo tutafanya vizuri, tunarudi vizuri.
Mbio za ubingwa unaziona bado zipo?
Zipo. Zipo. Kwa Simba mimi namfunga raundi ijayo. Azam jana namkanyaga. Yaani kwa sasa nakwambia nitakupa namba yangu. Leo tarehe ngapi? Tarehe 7. Mwezi wa ngapi? Wa 11. Mwakani ligi inaisha mwezi wa 8. Sifungu tena hadi nashukua ubingwa.
Mlisema lakini amfungwe akaja kuwatoboa Azam.
Leo tarehe 7. Leo tarehe 7 nitakuachia namba yangu. Kuanzia leo hatufungu tena, tunashukua ubingwa.